Jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi kuhusu hususan swala la kufanya tendo la ndoa au video za staili za mapenzi, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Na pia kama upo nje ya Tanzania na unahitaji ushauri pamoja na video za staili za mapenzi, utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za staili za mapenzi. Na pia kwa ni vyema zaidi ukapata Daima Clean Tea. Daima Clean Tea itaweza kukusaidia kwa wewe ambaye una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kwa wewe ambaye una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kwa wale ambao wana upungufu wa nguvu za kiume, yani inamaanisha kwamba mtu ambaye anawahi kufika kileleni, mtu ambaye uume wake unasimama lakini kwa ulegevu, unakuwa haujakomaa, yani misuli yake inakuwa legevu zaidi. Na pia kwa yule mwanamke ambaye anapata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa au anapata maumivu wakati anapokuwa katika hedhi, na pia kwa nyote au kwa wote ambao wanakuwa hawana hamu ya kufanya tendo la ndoa, basi ni vyema zaidi kupata Daima Clean Tea ambayo itaweza kukusaidia kuepukana au kuondokana na hayo matatizo. Leo nimekusogezea somo letu ambalo linaelezea hasara tano za kunyimana tendo la ndoa. Ifahamike kwamba mnapokuwa katika mahusiano au katika ndoa, mnaponyimana tendo la ndoa kuna hasara mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini ili kufahamu kwamba ni hasara gani ambazo zinaweza kujitokeza pale mnapokuwa mnanyimana tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna hasara mbalimbali au kuna hasara nyingi, lakini nimekusogezea hasara tano ambazo ni muhimu mnaponyimana tendo la ndoa. Hasara ya kwanza kabisa ni kutengeneza mazingira mazuri ya kuchepuka. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mnaponyimana tendo la ndoa ni rahisi zaidi kutengeneza mazingira mazuri ya kuchepuka, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Na kutokana na kuchepuka inaweza kuleta maradhi kama mmoja wenu au nyote kwa pamoja mnaanza kuchepuka kwa sababu ya kunyimana tendo, basi inaweza kuleta maradhi mbalimbali ya zinaa, mfano kama ukimwi, gonorea, kwa sababu kuu ni kunyimana tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni vema zaidi mnapokuwa katika mahusiano au katika ndoa, ni vizuri zaidi kutonyimana tendo la ndoa, kuepukana na hii hasara mojawapo ambayo nimeizungumza ya kuchepuka. Hakuna mtu ambaye yuko katika mahusiano au katika ndoa alafu akavumilia kunyimana katika suala la kufanya mapenzi au tendo la ndoa. Na pia hasara nyingine ni kwamba ni rahisi kuachana. Mnaponyimana tendo la ndoa ni rahisi kila mmoja kutafuta mwingine au kuachana, kwa sababu kwa kawaida kitu ambacho kinawatenga, yani kitu ambacho kimewakutanisha zaidi ni kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mnaponyimana tendo la ndoa hili ni rahisi zaidi kila mmoja kutafuta sehemu nyingine ambayo ataona ni sehemu sahihi katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni hasara mojawapo ambayo unaweza kuipata pale unaposhindwa kushiriki au unapokuwa mnanyimana tendo la ndoa. Na pia hasara nyingine ambayo unaweza kuipata ni kwamba uondoa amani katika mahusiano. Huwezi kuwa mnanyimana tendo la ndoa alafu ukawa na kila mmoja akawa na amani. Lazima kila mmoja atakuwa anafikiria kwamba mwingine anaenda anafanya tendo la ndoa na mtu mwingine. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea ukosefu wa amani katika mahusiano yenu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni hasara mojawapo ambayo unaweza kuipata unapokuwa katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hii ni hasara ambayo inaweza kupelekea hata mahusiano yenu kuweza kuvunjika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutonyimana tendo la ndoa ili amani iwepo katika mahusiano yenu. Na pia hasara nyingine ambayo inaweza kupatikana mnaponyimana tendo la ndoa ni kwamba upendo kupotea. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, mnaponyimana tendo la ndoa lazima upendo uweze kupotea, kwa sababu upendo unajengwa pia katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapomnyima mwenzako tendo la ndoa, lazima hata kukujali, kukukea kunapungua. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, kwa sababu watu wengi wanafahamu kwamba kumkea au kumjali mwanamke ni kwamba ni mwanaume.
Fahamu na wewe mwanamke pia una jukumu la kumjali mwanaume, lakini mnaponyimana tendo la ndoa, basi upendo utapelekea kuweza kupungua na mwisho wa siku atakuona kama ndugu yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutonyimana tendo la ndoa ili kuepukana na hii hasara mojawapo wakati mnapokuwa katika mahusiano au katika ndoa yenu. Na pia hasara nyingine ni jambo la aibu kunyimana penzi. Huwezi kuwa katika mahusiano au katika ndoa alafu mnanyimana penzi alafu mnadai kwamba mpo katika mahusiano au katika ndoa. Hiyo sio kweli. Basi bora muwe ndugu kuliko kuamini kwamba mpo katika ndoa au mahusiano alafu mnanyimana tendo la ndoa. Ifahamike kwamba ni aibu sana, alafu pia ni hasara kubwa sana unapokuwa katika mahusiano alafu mkanyimana tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuepukana na hii hali ya kuweza kunyimana tendo la ndoa ili muepukane na hizi hasara ambazo nimezitaja, hasara tano ambazo ni muhimu ambazo unaweza kuzipata kwa wewe ambao upo katika mahusiano au kwa wewe ambao upo katika ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo, na pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia upungufu wa nguvu za kike, ni vizuri zaidi kujipatia Daima Kileni Tea ambayo itaweza kukusaidia katika suala zima la kufanya tendo la ndoa. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na tendo la ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.